Leo ni makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ndani ya jiji la Arusha, na haya ni maandalizi ya kuelekea siku muhimu adhimu na akram katika mustakabali mzima wa sekta ya uhifadhi wa wanyamapori, na hii ni Julai 31 ya kila mwaka ambapo wahifadhi wote husherehekea siku ya askari wa wanyamapori katika ardhi ya Tanzania, lakini na duniani kwa ujumla wake. Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limeshaanza maandalizi ya hapa na pale kuhakikisha wanaiadhimisha siku hii kwa ukubwa wake na umuhimu wake. Catherine Mbena ndiye msemaji mkuu wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA.
Kama shirika ambalo taasisi ni miongoni mwa taasisi zinazounda jeshi la uhifadhi wa misitu na wanyamapori, lakini kama taasisi ambayo ina askari ambao wanalinda maliasili zetu katika maeneo yaliyohifadhiwa, tunaiadhimisha hii siku kutambua, kuenzi na kuheshimu mchango wa askari wa wanyamapori katika kulinda maliasili zilizomo katika maeneo yaliyotengwa kuwa hifadhi za taifa. Askari hawa wanafanya kazi zao katika maeneo hatarishi, lakini wanafanya kazi kwa kujitoa sana kulinda mali hizi ambazo ni kwa faida ya Watanzania wote, lakini na ulimwengu kwa ujumla. Wanajitoa sana kama nilivyosema, na katika mazingira magumu sana, lakini hawakati tamaa. Hawa askari wameendelea kulinda maliasili hizi mchana na usiku, inyeshe mvua, liwake jua, na ndio maana tunaweza kufaidi kwanza kwa kutembelea katika maeneo haya yakiwa katika uhalisia wake, lakini pili kwa kuingiza mapato kwa nchi yetu ambayo yanasaidia katika huduma mbalimbali za kijamii. Tunazungumzia masuala ya maji, barabara, miundombinu mingine, lakini elimu, afya. Mapato haya ndiyo yanayokwenda kusaidia huko.
Upande mgeni rasmi inakumbushwa kwa maafisa na askari kukata saluti. Asante.
Jeshi la uhifadhi linajengwa na hawa askari wa wanyamapori. Pengine kutakuwa kuna paredi kidogo na mambo ya kijeshi jeshi kulitambulisha jeshi la uhifadhi.
Ukizungumzia maadhimisho kama haya bila kuwa na paredi hayajakamilika. Kwa hiyo gwaride litakuwepo la haja ambalo litapigwa katika eneo ambalo tumedhamiria kwenda kufanya shughuli hii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.